Maasai wakiwa wanajaribu kuweza kuwinda simba. Unaona jinsi gani ambavyo wanaenda porini ili waweze kupata kitoweo hususani simba. Unaona jinsi gani ambavyo wanyama wengine wanakimbia wakiwa hawahitaji kuweza kukutana na Wamasai, kwa sababu Wamasai ni pia ni watu ambao ni jamii ya watu ambao wanaishi porini ambao kazi yao ni kuwinda. Kwa hiyo huu ni mfumo wa maisha yao, na hali hiyo hupelekea wanyama wengine kuwaogopa kutokana na jinsi ambavyo Wamasai huishi. Kwa hiyo huu ni mfumo wa Masai, na pia unaona jinsi gani ambavyo wanaangalia kwamba mnyama amepita hapa na ameelekea huku. Kwa hiyo jinsi gani ambavyo wanaangalia, na huu ni simba jinsi ambavyo anawatazama Wamasai kutokana na jinsi ambavyo wanavyowaogopa. Kwa hiyo ni mfumo wa maisha yao kwamba Wamasai wanaishi kwa kuwinda hususan simba, na simba yupo waogopa Wamasai. Kwa hiyo ni mfumo wa maisha ambayo Wamasai huishi kwa kuwinda simba. Hapo unaona jinsi gani simba akiendelea kuwinda, lakini naye pia anawinda. Unaona jinsi gani ambavyo wanaonyeshana ili waweze kumkamata simba. Na hapa unaona simba jinsi ambavyo amekamata mnyama na amemng'ang'ania kweli kweli, unaona kamng'ang'ania kweli kweli, hataki kumwachia. Kwa hiyo ni mfumo fulani wa maisha ambayo watu au Wamasai wanaishi porini huishi katika huo mfumo. Unaona jinsi gani ambavyo simba hapa amemkamata nyati, amening'iniwa kweli, yani ameshikiliwa kweli kweli. Na hawa ni Wamasai wakiwa wananyata ili waweze kupata kitoweo au waweze kupata mnyama hususan simba. Unaona jinsi gani ambavyo wanyama wengine wanaendelea kushangaa baada ya kuona Wamasai wakiendelea kunyata ili waweze kukamata au kumkamata simba. Unaona jinsi gani ambavyo wanatembea wakiendelea kunyata huku na kule. Kwa hiyo ni mfumo fulani wa maisha ya simba au ni mfumo fulani wa maisha ya Wamasai wakati wakiendelea kuenda simba. Unaona jinsi gani ambavyo wameshika mikuki wakielekea kwenda kuwinda hususani simba. Unaona jinsi gani ambavyo wanakimbia wote, na wanapokuwa wanakimbia wanakimbia wote ili waweze kurusha mikuki au mishale iweze kumkamata simba na asiweze kufurukuta kwenda sehemu yoyote ile. Unaona jinsi gani hapa ambavyo wamerusha na yule mtoto anaporusha mshale, ni Masai huyu. Kwa hiyo anajiamini vyovyote vile anaporusha mshale. Unaona jinsi gani ambavyo anarusha mishale, huyu anarusha na yeye na huyu anarusha ili waweze kumchoma simba. Na hapa wamemchoma kweli kweli, na hapa wamemchoma kweli kweli, yani wanaendelea kumchoma na wameshamaliza kumchoma. Kwa hiyo baada ya kumaliza kumchoma watamkatakata. Unaona jinsi gani ambavyo wanamkatakata, na huyu simba mwingine anaendelea kushangaa baada ya kuona mwenzake akiwa amekatwa, anakatwakatwa au ameuawa. Na jinsi ambavyo wanavyokatakata, simba wengine wanaendelea kushangaa kwa kuogofia au kuogopa kuweza kusogelea pale. Unaona hapa wanaendelea kutembea, wanatembea wakiwa wanaelekea porini au wakiwa wanaelekea nyumbani. Na hapa wamefika nyumbani wakiwa wameshika simba, na ndio mfumo wa maisha yao kwamba wanapomaliza kumkamata simba wanarudi nyumbani kwao. Na hapa unaona jinsi gani ambavyo wanafurahia kweli kweli, wanashangilia, na hapa wanaendelea kufurahia kweli kweli. Na ni mfumo fulani wa maisha ambayo Wamasai wakiwa wanafurahia baada ya kumuua simba. Hapo wanakula matunda, ni matunda fulani ya porini. Hapo naona wanavyoshangilia, wanafurahia baada ya kumuua simba. Na hapa wanaendelea kupika, wanapika pika chakula ili waweze kumla yule simba. Na hapa unaona jinsi gani ambavyo wanafurahia baada ya kupata kitoweo. Unaona jinsi gani ambavyo wanakula mnyama baada ya kumuua simba. Na hapa simba wengine wanaanza kutafutana pale, au wanaangalia pale simba alipofariki, wanaangalia huku na kule, wanamtazama huku na kule, na hapa mnachukiana baada ya kuona simba mwenzao ameuawa na wengine hawajashiriki. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo wanapambana kweli kweli baada ya tukio lililotokea la Wamasai kuweza kuua simba au rafiki yao au ndugu yao. Unaona jinsi gani ambavyo wanapambana, wanawake wa kisimba au simba wa kike wanaendelea kutetea.
Unaona jinsi gani ambavyo simba jike wakiwa wanajaribu kuwatetea au wakiwa wanajaribu kuwachanisha ugomvi, na bado simba dume bado wanaendelea kugombana, kwa sababu ya kile ambacho kimeweza kutokea. Unaona simba dume anaendelea kugombana Kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea. Unaona jinsi gani ambavyo wanararuana kweli kweli, wanaruana kweli kweli. Ehe, unaona hapa simba dume anakaa anaendelea kununa baada ya rafiki yake kuuawa na Wamasai. Na hapa unaona jinsi gani ambavyo anaonekana na hasira kweli kweli. Na hapa chui anaendelea kuwatazama, anatazama kile kilichotokea, anaendelea kujificha na watoto wake, kwa sababu hapa alikuwa amejificha akiwa ana watoto wake. Kwa hiyo anaona kabisa kwamba na yeye akijichanganya, kwa sababu simba sasa hivi wana hasira, kwa hiyo watoto wake anawaficha chui ili simba asiweze kuwakamata watoto wake. Na simba bado anaendelea kugombana kutokana na jaziba ambazo wanazo kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea simba kuendelea kugombana kutokana na hasira ambayo imeweza kuwafanywa na Wamasai baada ya kumuua ndugu yao. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo inapelekea mpaka sasa hivi wakiwa wanaendelea kugombana, simba wakigombana zaidi kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo hapa bado wanaendelea na simba wengine wamekaa pembeni wakiendelea kuwaza namna gani ambavyo watakabiliana na chui, kwa sababu chui bado sasa hivi ana watoto wake. Unaona jinsi gani ambavyo wanafuata nyuma taratibu taratibu, na yeye akiwa anajaribu kuwaficha ili wasiweze kudhurika na simba. Unaona jinsi gani ambavyo simba anamtazama chui na chui anapomtazama simba. Unaona hapa wametazamana, lakini lengo kubwa la chui kumtazama simba ni kwamba anataka watoto wake wasiweze kung'atwa. Kwa hiyo huu ndio mfumo wa maisha yao, kwamba chui anatazama watoto wake ili wasiweze kung'atwa, na simba anatazama watoto wa chui ili aweze kuwang'ata. Unaona jinsi gani watoto wanajificha kwa mama ili wasiweze kusumbuliwa au kubugudhiwa na simba. Na simba hapa anaenda taratibu taratibu, ananyata ili aweze kupata kitoto cha chui, na chui anakimbia mbali zaidi ili aweze kumpoteza maboya simba, na simba asiweze kufikia watoto wa chui. Unaona jinsi gani hapa simba, hapa chui wawili wanambugudhi simba ili simba asende kwa watoto wao. Ni mfumo. Na hapa simba ameona kitoto au vitoto vya chui. Unaona jinsi gani hapa watoto wa simba au watoto wa chui wanafuata mamake kwa haraka haraka zaidi ili wasiweze kupata madhara ya aina yoyote yale. Hapa unaona jinsi gani ambavyo simba akiwa anahangaika huku na kule, na hapa unaona jinsi watoto ambavyo wanamfuata chui ili kusiwepo na madhara ya aina yoyote yale. Huu ni mfumo wa maisha ya porini. Unaona jinsi gani hapa chui anakimbizwa na simba, lakini kwa jinsi ambavyo simba au chui ana akili anawaficha watoto wake umbali zaidi ili simba asiweze kuleta madhara ya aina yoyote yale. Kwa hiyo huu ni mfumo wa maisha.